Asubuhi unaamka vizuri sana, unaongea ukweli, alafu DCI ako na guts za kushika. Hmm? A TikToker by the name Godfrey Mwasiaga Kakan Maiyo was arrested by the DCI officers for inciting violence against the police. I have listened to this clip, ile clip video yenye alifanya ashikwe. Let us listen to that particular video. Maybe kuna kitu mtaelewa chenye mi sielewi. Because I don't see any urge yenye walishikia huyu jamaa. Wanasema it's a criminal activity kuongelea DCI, na mimi siwaelewi kabisa. Wadau, ngoja niwachezee hiyo video mtaniambia together.
During maandamano. It is unjust. We cannot continue living on as if everything is normal in this country. Na haifai tukubali kunormalize police killings during maandamano. It is unjust. It is not okay. We cannot sit down and normalize police killings during maandamano. We cannot. Hawa watu ambao wameuliwa kama so far during Saba
So yenye makosa Kan Maiyo alishikiwa ni kusema polisi hawafai kuua. Is it justice ama ni juu ako na biashara tao? What is happening?
Ruto alisema tuombe pepo ya maandamano ishe. Amesahau yeye ndio pepo ambayo inafanya tuandamane. Ashindwe kabisa. God bless Kenya.
Umesikia hiyo?
Hii gava haiwezi fanya tuchukie. Ruto alisema tuombe pepo ya maandamano ishe. Amesahau yeye ndio pepo ambayo inafanya tuandamane. Ashindwe kabisa. God bless Kenya.
Amesema ashindwe kabisa. Sasa
Hii gava haiwezi fanya tuchukie Wakikuyu. Haiwezi. I'm a Kalenjin Luhya and we are all Kikuyus. Adui ni Ruto, adui sio Wakikuyu.
So nataka kuelezea Kan Maiyo ni Mkale na pia ni half caste. So alifanya video akasema ama Kikuyu line now, kama umesema tribalism iende iende, wacha sasa sisi zote tukue wa Kikuyu. Imagine hiyo ndio ilimletea shida hadi akashikwa. I don't understand. I don't, my guys. Huh? Najaribu kuangalia hizo video zote. Mi si, hakuna video naona iko na shida. Hakuna mahali ali incite watu. Yet DCI walimbeba kiunyama, kiufala. Wakambeba wakamweka kwa boot. Eh? Akaenda sijui walienda wakimfinyanga sijui makende. Yaani unafinya mwanaume makei juu umesema polisi hamfai kuua. Kwani hiyo statement inawaua aje? Mbona inawabother? Au huyu msee ametoka wapi? Huyu msee kuna information ako nayo yenye hatujui. This is the kind of animosity that we are experiencing from this kind of a government. Alafu wanataka nyamazeni, msiongelee hiyo story, mkiongelea hiyo story tunakasirika. Si mkasirike, si mgore. I fail to understand police officers in Kenya. Unaambiwa tu soft soft, wacha kufanya hiyo unyama unafanya, because huyo mtu unafanyia saa hii, hata kaa aliposti emoji, mi sioni haja yake ya kushikwa. Alafu unapata ameshikwa, alafu usikie yeye alijigongesha kichwa, eh? Lakini unajua si tulisemanga, unaona venye watu wanajigongesha vichwa, si hivyo ndivyo tu polisi zinajigongesha kwa viberiti. Hamjaona hizo police stations zenye zimekuwa zikiwaka all time around? Mi nasema zinajichoma because how can you explain that? And wacheni niwaambie kwa nini zinajichoma. Kuna ile police station ilikuwanga huko Homa Bay, Mawego. Mawego, it's funny that wakati watu waliondoka na wakati walitoroka because polisi walianza kurusha matear gas na marisasi, bullets, walianza kuattack bado.
But ilifikia place wasee wote wakaishia, si zote tukapanda huko kuenda kufikisha nani? Ojwang kwao. Moments later, like 2 hours later, tunasikia hey, police station imechomwa. Kwanza imechomeka kwa matofali, huko kwa matofali, kwa ofisi fulani. Na unajua it is funny, ile ka building kalikuwa hapo kenye Ojwang alienda akawekwa hapo nje na coffin, alafu watu wakatoka, hako ndiko kalichomeka kamwisho. So it means labda ni askari walichoma. Niambie nani mwingine ako na guts za kuchoma police station? Na hizi police station zote zimechomwa, mbona hakuna mfungwa amechomekea huko? Yet polisi walikuwa wamefukuzwa. Unataka kuniambia on that particular day hakukuwa na wafungwa hiyo siku? Hivyo ndivyo unataka kuniambia? Eh, kuna kitu inajaribu kufichwa. Evidence ya Mawego police station ilifichwa kabisa. Maybe there is something bad ili happen hapo, but hiyo washaondoa. Alafu unasikia president anatokelezea hapa anasema, "Oh, the people of Kenya, you should know better." Sijui inafanyika nini ama nini. Someone, in fact, wakati Gachagua alisimama ni jana akasema hizo police station kaa kuna watu wanachoma ni polisi wenyewe, because we don't know how it is possible for a local mwananchi kuchoma hiyo kitu. Do you know Ruto alifanya press conference usiku akiwa amekasirika sana na alianzia na hiyo statement. Hii inakushowaje? That shows you that kuna mahali Gachagua alifinya hapatakangi kufinywa sana. Unajua ukifinya kidonda inakuanga chungu sana, eh? Alifinya the place that hurts the most. Sasa hivyo ndivyo alifanya, na mtu wangu akajam sana. Usiku alikuwa anawaka hivi moto kererebe ilikuwa nawaka kabisa, hadi nafikia place najiuliza, ai, yaani kitu inaweza kufanya ukasirike hivyo vyote, kusema polisi they are involved in this particular terror. Okay, Mr. Ruto, you want to tell us police are not involved in any terror? Hivyo ndivyo nataka kutuambia. Kuna duka fulani ya laptop ilikuwa imevunjwa tao. It was on 25th June. On a live stream nilionanga polisi wakiambiwa na this guy. There is this guy called DMK. He live streams a lot. So I saw DMK going and telling the police, pale kuna duka inavunjwa, na polisi walikuwa lori mzima na walikuwa wamekaa hivyo idle. Pale kuna duka inavunjwa ya malaptop, si muende muangalie isiharibiwe kila kitu. Polisi wanaangalia hivi, hata walimuassume ni kama hawajasikia. Jamaa mwingine hapo kando akaenda akaambia polisi, si mnaona pale place inachomwa, si at least endeni muangalie mahali yenyewe isiharibiwe. Polisi wakaassume. DMK akasambia, ah, okay. Alisemanga hivyo, DMK alisemanga hivyo kwa hiyo live yake. Anaitangwa sijui Dan Wainaina, something to do with that, kama sio jina yake, I'm sorry, but anajua kama DMK channel. Anapendanga sana ku live stream. Hata mkimuuliza anaweza waambia ni ukweli ilifanyika. DMK mwisho alisema ni kama polisi wako side ya goons because wako na kila kitu lakini hawataki kufanya jambo. Hiyo duka ikaporwa, ikaporwa, ikaporwa. Wakati vitu ziliisha, polisi, hiyo lori ya polisi ikaenda. Hapo chini kulikuwa na polisi wengine walishuka like hiyo Land Cruiser yao. Kuna wengine walishuka hapo wakasema, wakaenda wakakimbia pale, wakakuta duka ishavunjwa, ishaibiwa kila kitu, lakini kulikuwa na laptop fulani zilikuwa zimebaki hapo, wakachukua wakaziingisha kwa Land Cruiser yao. I think that is the moment yenye a photo was captured, polisi wakiwa wamebeba malapi, but the police officers are the one who are allowing this kind of atrocities to happen. That is one incident. Yet According to president, because ukweli ishasemwa, anakasirika ukweli ikisemwa. I don't understand Gen Z ako na shida gani na koti? Hizi koti zinakuanga zimebeba ushahidi nyingi ya mashamba, title deeds, a lot of evidences. Alafu si koti inakuanga fenced ama inakuanga na say security people? Zinakuanga fenced, alafu tena iko na security people who are police officers, wengine wako kwa gate, wengine wako huko ndani, eh? Alafu unataka kutuambia koti it was not guarded? Ai, okay. Alafu kuka polisi ingine iko wapi? Mai Mahiu ikachomwa surely, alafu mkaekelea goons. Hivyo ndivyo mnataka tuelewe? Okay, it's up to you. Nyie mkidecide tuende into that particular direction, it's okay. 2027 is coming and a lot of people will go home because they are not capable of guiding and leading this country. Ushaikaa place unaangalia unasema, ah, wote ni goons. They cannot lead us as a country. So bad. You know what, ladies and gentlemen, my good name is Anthony Jenga and this is EMK EVE Media Kenya, kituo nambari moja kinachokuletea habari na stories zinazo trendi kila mara kwa mara. Watu wangu hapa, continue supporting this particular channel. That is an M-Pesa number running on your screens. You can send us something, you can buy us coffee, and we will appreciate for us to continue with this kind of work we are doing. Ladies and gentlemen, tuonane. Jina ni Anthony Jenga. Bye bye. Peace.